Sasa nishamwacha, baadaye nikaja nikafanya tendo lake la ndoa naye huyo. Kwa hiyo hapo
Kabla ya eda haijaisha au
yani kwa pengine leo mchana nimefanya ile swali kumwacha, usiku nikafanya tendo naye la ndoa, mfano hajenda kwao
Ndio. Tujalie umemwacha talaka ngapi?
moja. Kwa hiyo swala liko hapa hapo, nikifanya tendo la ndoa itakuwa nishamrejea
Haya, ni swali muhimu. Mwenzetu anauliza huyu, mathalani mtu kamwacha mke wake talaka moja au mbili, kabla ya kumalizika eda wakafanya tendo la zina kinyume na mwelekeo. Je, atakuwa huyu hili alilolifanya ni tendo la zina au kaingilia mke wake? Tunalijibu swali hili kwa kusema hivi: wanazuoni wamehitalifiana, wametofautiana.
kidogo. Mwalimu hapo hapo kidogo kwamba kesharejeka, nishamrejea.
Haya, tunakuja. Wanazuoni wametofautiana juu ya swali zima la kumrejea mke. Je, mke unaweza ukamrejea kwa maneno au mke unaweza ukamrejea kwa kitendo kama hicho kilichouliziwa, kwa ile kumwingilia tu na ndoa ikawa ni na akawa karejeleka au hakurejeleka, kilichoendelea ni zina. Tunasema hivi, wanazuoni wamejigawa makundi mawili. Kauli yenye uzito, rejea inakuwa kwa maneno, kwa yule anayeweza kutamka inakuwa ni kwa maneno au badala ya maneno, yani maandishi yaliyo wazi kabisa, ukamwandikia barua au message we mwenyewe kwamba nimekurejea. Karidhika hajaridhika, atakuwa karejeleka. Hata kama ni kwa message atakuwa karejeleka. Hii ndiyo asili ya kurejea, ni kumtamkia yule mwanamke au kumtuma mtu au kumpelekea barua, hata kama itakuwa taarifa haijamfika huko, kwamba kamwambie shemegi yako kwamba nimemrejea, au kaenda kwao kwa bamkwe wako ukamwambia kwamba nimekuja kukuambia mke wangu nimemrejea. Halafu utafute mashahidi wawili, wengine wamesema ni wajibu waadilifu, uwape hiyo taarifa, kama pale ambapo ulipoacha uwape hiyo taarifa kwamba mimi nimemrejea. Tumefahamiana eh? Lakini hata mathalani hukuweka mashahidi wakati wa kuacha wala kurejea, rejea itakuwa ni sahihi. Mkitofautiana, ame hakurejea, nimekurejea, basi mtakwenda kwa kadhi, litakwenda kumaliza swali lenu hilo. Tumefahamiana? Kwa hiyo kauli ya mwanzo na ndiyo kauli yenye nguvu, kurejea inakuwa ni kwa maneno au mbadala wa maneno kama maandishi yaliyo wazi. Sasa wako baadhi ya wanazuoni wamesema kurejea kunaweza kukawa kwa kitendo kitakaposhikamana na nia ya yule mwanamme kwamba anamwingilia yule aliyemwacha, kwa sababu ukimwacha mke talaka rejea moja au mbili, huyu ni mke wako, lakini pameharamika maingiliano na vitangulizi vya maingiliano mpaka ufuate utaratibu, na utaratibu umwambie nimekurejea. Lakini tujalie hukufuata utaratibu. Wanasema baadhi ya wanazuoni, ikiwa utamwingilia na unania kuwa hii ndo kumrejea, atarejeleka. Lakini hii ni kauli ambayo haina nguvu, kwa sababu wewe atakujua vipi yule mwanamke kwamba huyu ananiingilia, lengo ni kurejea, na nia mahali pake ni wapi? Moyoni, au sio? Je, atajuaje huyu mke, huyu mume ananiingilia, kakusudia kunirejea ndani ya moyo wake au hajakusudia? Hebu tulipime kiakili. Mwanamke atamjuaje mume wangu huyu ambaye kaniacha talaka moja au mbili, Anataka niingilie, je, nimekubali mathalani hii kuniingilia ndo ananirejea au nini? Atajua vipi? Kwa sababu huyu kama hanania na yeye hanini, harejei. Tumefahamiana eh? Itakuwa kafanya jambo la madhambi. Kwa hiyo tunasema kwa mwenye kuweza kutamka, na kama bubu hata kuandika au kuashiria, basi kumrejea mke ni kwa nini? Ni kwa matamshi. Hiyo kauli ipo, lakini sisi hatukujibu hivyo kwa sababu tushaiona hii kauli ina udhaifu, kwa sababu kuna suna ima wajibu, nao pia una ikhtilafu wa kuweka mashahidi. Nani utakayemweka shahidi kwamba hivi sasa ndo namwingilia namrejea? Umwite mbele yako, itakuwa si kitu cha ubinadamu. Tumefahamiana? Lakini ukimwambia nimekurejea, halafu ukashuhudiza watu wawili, linawezekana. Lakini nani atakaye kuja kushuhudia tendo lako kwamba wewe ndo kwa hili unamrejea? Na nani atakayejua nia yako kama si Mungu? Kwa hiyo swali hili lina ikhtilafu pana zaidi hapo, lakini kwanza tutaliweka hapa. Ala kulli hali, kurejea inatakikana iwe ni kwa neno. Tumefahamiana hapo eh? Iwe ni kwa neno. Sasa kama we unataka kurejea iwe ni kwa tendo, basi tena nendeni mahakamani mtakapoambiwa, japo sivyo hivyo hivyo. Tumefahamiana eh? Lakini kwa sisi hatumpeleki mtu huko, kwa sababu kuna wanaume wengi tu wanaleta mashtaka wake zao kwamba kaniingilia, nilipomwambia je, ndio umerejea? Akasema sikutaki hivyo, ndio vile vile. Haya, atapewa mke na anasema hamtaki. Ipo kauli nyingine, lakini hapa hatutoisema. Lakini ala kulli hali, wanaume wengi wanajitokeza hivi kuwaingilia wake zao. Mke anasema umenirejea, mando alikuwa akibembeleza. Mwanamume anasema kwa shida zako mwenyewe, sikutaki wala sijakurejea. Hili swali ni pana, hapa tunalijibu kwa vile litasikilizwa na wengi kwa mukhtasari, lakini ni pana hili, na tukilijibu zaidi ya hapo linaweza kuja kuleta taathira kuliko hata hiyo tuliyoikinga. Naam, kuna mwingine mwenye swali?
Mimi mfano nilimwacha mke wangu, nikamwambia anipe pesa mahari, halafu akaolewa kwengine, akaja akaachwa, naweza kumwoa tena mie?
Aha. Aha. Mhm. Ndio. Mhm. Haya. Anauliza mwenzetu huyu alimukhuluisha. Anauliza mwenzetu huyu mathalani alimkhuluisha mke kwa kurejesha mahari na akarejeshewa, na ukimkhuluisha mwanamke ile inakuwa ni talaka moja isiyorejea. Itategemea, je, kuna nyingine? Hakuna. Tujalie ilikuwa ni talaka moja au mbili, tumefahamiana, au na ziwe tatu, akaolewa kwengine huko. Je, anauliza baada ya kuachwa kule, kama itatokezea na eda ikaisha, anaweza kuoa tena? Tunasema ndiyo, unaweza ukaoa tena, unao ruhusa ya kuoa tena, na licha ya kuwa kaolewa. Kama khului ile uliyomkhuluisha ilikuwa ni talaka moja au mbili, ndani ya eda yako unaweza kwenda kuposha tena, si kurejea, kuposha tena. Pia eda ilimalizika, kategemea kuna mwanamume fulani kamhadaa, kumbe si mkweli, akaja bora turejeane, basi inajuzu kumuoa tena. Lakini kama khulu ile ilikuwa inakamilisha talaka ya tatu, basi patakuwa pana ulazima kwanza aolewe kwengine tena, uolewaji wa kupenda sio wa kupanga. Wa kupanga utakuwa ni muhalili, na hapa ndoa itakuwa haikusii, kwa sababu aliyeoa hakuwa na upendo na haja, yani haja na yule mwanamke. Ikiwa umemwacha talaka tatu, ile ya khul'i inakamilisha ya tatu, basi hapa mpaka aolewe kwengine kutakuwa kuna ulazima. Na tukisema kumposha tena sio kurejesha kile alichokurejeshea. Yale mahari yako yapo, yale njoo vitanda vyako vipo. Akutajie mahari mengine. Umefahamiana eh? Alivyokurejeshea vyako mwenyewe akutajie mahari ya ziada.
yanayoonyesha kwamba hapa kidogo unamtaka tena, sio kama kumrejeshea tu basi hivi, hiyo itakuwa ni sana kumrejea. Lakini mahari mengine kama kakuachia makabati yale yakija tena, kama utamgaia utamuuzia sawa, lakini mahari mengine. Tumefahamiana? Godoro la madhambi liwe silo, aje na lake jipya. Kitanda cha madhambi kitakuwa sicho, utalalia mwenyewe. Aje na mambo mapya, maisha mapya. Naam, kuna mwingine? Kuna mwingine mwenye swali? Naam.
Katika maelezo umetuambia hapa, nashukuru sana kwanza, maelezo mazuri sana sana, lakini naona hawa wenzetu navyo wanasoma, lakini somo moja likamata sana kweli kweli,
Ndio. Lipi hilo?
la kuwa veo japo kwenda msikitini basi hawana dhambi, watasalia kule kule nyumbani. Sasa humu msikitini naona kama tutakuwa wazee wengi kuliko vyeo, hawa tutapata vipi na vyeo wapate kusikia kama mawaidha kama haya?
Haya. Mwenzetu anauliza hivi, wanawake wamefahamu kwamba wao sio lazima kuenda msikitini. Kwa hiyo huwa wao mara nyingi wanakosa faida, ima ataipata darasani, ima darasani haendi nako ataikosa. Wataipataje faida kama hii? Angalau kukaweko muda wakasikia wenyewe, kwa sababu kusikia laisa alkhabaru kalmuayana, haikuwa kupewa taarifa kama kuona. Sasa hawa vipi hawa? Tunasema hivi, wanawake sio lazima kwenda msikitini, lakini tumetakiwa sisi wakitutaka ruhusa waende msikitini tusiwazuie, pamoja na kuwa zile swala zao ni bora kuswali nyumbani, kwa sababu mwanamke kila ambapo katakuwa kastirika ndiyo bora zaidi. Lakini je, hiyo swala anajua? Na swala ya mwanamke ina daraja tatu. Kuna ile atakayoswali mwanzoni ukumbini, na ile mbali kidogo, na ile mbali zaidi. Yenye thawabu nyingi ni ile mbali zaidi. Lakini hawajazuiliwa kwenda msikitini, ni mahali petu kwa masafa ya karibu, tuwashajiishe waje, kwa sababu wakisikia wenyewe, sio kwenda kusema wewe, pengine wewe huthaminiki, huna maana yoyote. Umefahamiana eh? Wanawake toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanahudhuria misikitini, na hadi leo ukienda Madina utawaona, nenda msimu wote ule wanahudhuria Ijumaa. Kwa hiyo wakilipenda hili na tuwashajiishe waende, kwa sababu wanawake wengine hawasikii chochote vyo isipokuwa nyimbo za uharusi tu basi ndizo ulizomwekea kwenye memory, kwenye radio, kwenye TV na simu kubwa ulilomtafutia, hawasikii kitu. Kwa hiyo pamoja na hivyo lakini wakija msikitini watapata faida, watapata hatua za kuenda, lakini vile vile watasikia hutuba, watasikia mawaidha, watasikiliza darsa. Na ndiyo ukaona wanawake wengi tunazipokea hadithi zao, anasema nimemsikia Mtume akiwa juu ya nini? Mimbari. Nimemuona Mtume akiwa juu ya mimbari. Tumefahamiana. Siku hizo hakuna kipaza sauti, kamsikia wapi? Kama ona wapi? Na hata ukienda Madina, ndani ya msikiti wa Madina, katika milango yake kuna mlango umeandikwa Babu Nisai. Babu Nisai. Mimi nilikuwa nauona kwenye vitabu tu, mara hii nimeuona. Tumefahamiana, eh? Umeandikwa Babu An-Nisai, kwamba waliomba baadhi ya maswahaba wanawake wafanyiwe mlango maalum waingilie huo tu, kuonyesha ipo haja wanawake hasa siku ya leo ya Ijumaa, na wao wahudhurie wale walio karibu karibu. Walio mbali itakuwa ni dharura hiyo, kwa sababu mwanamke kufuatia msikiti ulio mbali si jambo zuri, kutembea hatua nyingi kwa miguu. Kwa hiyo kulingana na muda labda tuweke hapo. Akulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.